Wanarashadi wote ambao wako nje ya Tanga watawakilishwa na Sheikh Said bin Shahban angalau kwa dakika 2 tu. Baada ya hapo zitafuata salamu za serikali. Mheshimiwa Mstahiki Meya yupo hapa, na baada ya Mstahiki Meya itakuja ni manaqib ya Sheikh Zahoro ambayo itazungumzwa na Sheikh Omari. Tutapata nasaha kuwa ni ujumbe wa mudiri na kuswalia maiti. Karibu sana ustaz.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyil Mustafa Muhammad bin Abdillah. Amma ba'd, tukufu wa Islam, sisi letu Waislamu kwa jumla na wanarashadi, tuseme tu kwa pamoja, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sheikh Zahoro ana dalili zote za kiakhera za kiwema. Mimi nikimshuhudilia kuja kwake kwangu kule Handeni, ametumwa na Sheikh Muhammad bin Sheikh Suleiman Mbwana kufika kwenye hadhara za kwangu mara 9 katika umri wake, na kwa kweli alifanya jitihada mpaka sasa anakufa. Sheikh Zahoro ninazo karibu madrasa 20 zitokanazo na msukumo wake kwa kutumwa na mudiri wa kwanza wa Madrasa Rashaad. Hivyo sisi sote tukiwa kule Handeni limetushitusha jambo hili kwa namna kubwa sana, na hadi sasa hivi tumefika katika mazingira haya. Wallahi ni jitihada kubwa na fadhila za Mwenyezi Mungu zimetufikisha hapa, kwa sababu si kawaida ya mtu aliyelala Handeni kuwa saa hizi ameshafika hapa, lakini kwa mapenzi na yeye pia alivyokuwa ametupenda, labda Allah ametujalia na salama kuwa tuje tushughulie maziko yake. Sisi hatuna la ziada, ila Allah subhanahu wa ta'ala atupe subra wanarashadi wote, pia atupe subra pamoja na watu wa karibu yake zaidi kuliko sisi. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu.